Mvutano umeweza kutokea ndani ya chama cha hayati Raila Odinga cha ODM hata kabla ya Mheshimiwa Odinga kuzikwa. Vuta ni kuvute, yani nani anapaswa kuwa kiongozi wa chama cha ODM, na vuta ni kuvute ya upande wa Luo Nyanza utabaki kwa serikali au utajiondoa kwa serikali imeweza kutokea. Katika kanda hii naomba niweze kukuchambulia hali halisi jinsi ambavyo ilivyo. Iwapo viongozi wa chama cha ODM akina Ahmed Abdullahi Sherif, tukuje na akina Simba Arati hawataweza kujitokeza haraka, chama hichi kitapasuka na kiwe vigae. At least unajua baba alikuwa na balance, alikuwa anasikia maoni ya pande zote. Kuna wale ambao walikuwa wanapinga chama cha ODM kisiingie kwa serikali, na kuna wale ambao walikuwa wanasema kwamba chama cha ODM lazima kiwe ndani ya serikali, akina Oburu Odinga, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, John Mbadi na viongozi wengine. Lakini kitu ambacho kimeweza kushangaza Wakenya ni kwamba yani hata kabla Raila Odinga hajaweza kuzikwa, vuta ni kuvute imeanza kutokea. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kila ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, endapo unanipata kwa mara ya kwanza, piga subscription, bonyeza kengele, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo una promote kituo hichi cha Kenyan Media. Karibu. Vuta ni kuvute ya iwapo chama cha ODM kitabaki ndani ya serikali au kitajiondoa baada ya Raila Odinga kufariki imeweza kutokea. Supremacy imeanza sasa ndani ya chama cha ODM, kila mtu akipigania nafasi, vijana wakisema kwamba muda wa wazee umeisha, sasa ni muda wa vijana kuchukua uongozi wa chama cha ODM. Waziri wa Energy Wakawi Opiyo Wandayi ameweza kujitokeza na kunguruma na kusema kwamba chama cha ODM hakitaweza kujiondoa kwa serikali, na hakuna siku ambayo chama cha ODM watafikiria kujiondoa kwa serikali. Na kulingana na Bwana Opiyo Wandayi, anasema kwamba ni vizuri walifanya kuweza kumchagua Dr. Oburu Odinga kuwa party leader wa chama cha ODM kwa sababu walimchagua awe acting party leader. Lakini sasa Opiyo Wandayi, waziri, anasema kwamba anaenda kupendekeza Dr. Oburu Odinga atangazwe rasmi kwamba yeye ndiyo kiongozi wa chama cha ODM, kwa sababu Dr. Oburu Odinga yeye anasema mambo ya tutam. Dr. Oburu Odinga yuko na msimamo wa kusema kwamba wabaki ndani ya serikali jinsi ambavyo seneta, yani jinsi ambavyo waziri Opiyo Wandayi anasema kwamba hawatoki ndani ya serikali. Mpasuko umeanza mapema. Kindly listen to Opiyo Wandayi.
Thirdly and lastly, indeed, is to affirm that Baba has left us as a people in government. Baba Raila Amolo Odinga has left us in government Led by President William Ruto. And that is where we are going to stay. Till the end. Yes. Till the end. And I can dare say, without any fear of contradiction, that we are going to walk step by step with President William Ruto to the end. Now and beyond 2027. That I must say from here. I must say from here. And ODM, which is the party that I belong to, and that all of us here belong to, has made a very wise decision to appoint Dr. Oburu Oginga as the acting party leader.
As the leading party.
In fact, I will be proposing as a life member of ODM that the ODM convenes very, very quickly, soon after Baba's send-off, the National Delegates Convention, to actually confirm Dr. Oburu's appointment and in fact to elect him formally as the party leader of ODM. Because we believe Dr. Oburu Oginga has got the wherewithal, the necessary experience, and the composure to steer this party to the next level, whilst working closely with our partners in the broad-based government, who are UDA, led by President William Ruto. So I want to remove any doubts whatsoever from whomsoever's mind that this region will remain intact.
Intact.
This region is going to remain intact within ODM and is going to get leadership and direction from the party leader, that is Dr. Oburu Oginga.
Upande mwingine vijana na wao wanasema, unajua aje, wakati wa wazee kuongoza chama cha ODM umeisha. Lazima vijana, new blood, fresh blood iweze kuongoza chama cha ODM. Na kulingana na vijana, wamependekeza kwamba mtu ambaye anapaswa kuchukua hatamu ya kuongoza chama cha ODM ni mheshimiwa wa Embakasi Mashariki Babu Owino. Na nielewe mpenzi mtazamaji, Babu Owino mapema aliweza kusema kwamba ameweza kupokea vitisho vya kumcharaza kipindi cha mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Lakini kitu ambacho unapaswa kukijua, kama uliweza kusikiliza kiimbo, unajua kiimbo ni jinsi sauti ya kupanda na kushuka, ni jinsi sauti inavyopanda na kushuka. Kama ninakumbuka jinsi ambavyo tulikuwa tunafundishwa shuleni. Kama ulisikia tone ya Opiyo Wandayi, ungegundua kwamba alikuwa anamshambulia Babu Owino kwamba hizo haraka zako za kutaka kuongoza chama cha ODM sahau. Hayo mambo yako ambayo mnasema kwamba tuweze kujiondoa ndani ya serikali sahau. Kumbuka kwamba vijana kama vile Babu Owino, Edwin Sifuna, Anthony Kibagendi, Caleb Amisi wamekuwa wakipingana na hatua ambazo chama cha ODM waliweza kuchukua kuingia ndani ya serikali. Sasa hawa ambao wanasema kwamba chama cha ODM kitabaki ndani ya serikali wanaona kwamba maslahi yao yameweza kushtuliwa. Msije mkashangaa, hao ni wananchi wanamulilia Raila Odinga. Mwendo huu wa saa 2:05.
I've seen a lot of conversations around about Babu, especially from politicians, sijui nini. They're saying, oh, Babu is not mature politically. Nini, nini. No, you with your maturity, what have you done? No, let's just be fair. You with your maturity, what have you done? The only person who was bringing change was Baba. Apart from Baba, me personally, I look at the rest, I'm just like, ah. Hiyo immaturity ya Babu ndio tunataka. Yes, that immaturity is what will stop all the other bullshit that is happening around. Babu, kanyaga hapo, maintain. Yes, hapo tu ati, oh, you know, he needs to see, calm down. No, there is no calming down. What do you mean calming down? You who are calm, mmefanya nini? Angalieni wale wako huko, the elite. Wale wametulia, wamefanya nini? So far so good. So Babu, hivyo hivyo. And in fact, hata me I'm even thinking, Babu, I don't know, but Babu jiite kama mkutano. This is the right time to even say Babu, kwa sababu kwanza unaanza na Mama TV, Tialala, Gen Z oye, because you know Gen Z bado hawana leader na wanatafuta ule msee mwenye ana identify nao na ana understand, and that person at the moment is Babu. Mshikane na Ndindi Nyoro, vuta Sifuna mweke hapo, vuta Onyonka mweke hapo, yani kunako ka crew hiyo sasa ni cabinet unapanga, alafu sema tu mimi hata 2027 sitaki kusimama governor, I'm going for presidency. Iwake bro, iwake, kwani ni nini? Pandisha hiyo kitu. Watu wanasema oh, ah, oh. Because if you look at 2027, hey, ay, ay, ay. You know, if Babu decides to vie for presidency now in 2027, even if he does not win, atakuwa number 2. Na watajua tu vizuri coming 2032, the only person who's gonna be there now to step in and take the mantle is gonna be Mheshimiwa His Excellency Babu Owino. But aanze sahi. Wale wawekezaji, ma investors, nini nini, tafuteni Babu, kaini chini naye, mumpige mabredreni nini nini nini, ianze. However, mi Babu, mi niko nyuma yako, and like I've always said and I will say it again, whatever seat, hata Babu useme unaenda for MCA, unaenda for governor, una run kama MP, unaenda for presidency, whatever it is, even if you want to be the president of Africa, me, I will campaign with you and for you for free. What is going to happen to the few people who are in the broad-based government from ODM side, who Baba negotiated to be given some few things here and there? What's going to happen? Are you guys thinking that direction? Will they maintain? Ama itafika mahali tena mambo igeuke kuwe zile za oh, you know, you know, you know, you know. What's gonna happen? Just thinking out loud. Let's wait and see how it's gonna pan out. Lakini Babu bado mimi niko hapo kwa Babu kwa sababu. Sasa Babu, in case ODM inaenda left, right and center, kuja na chama yako bwana. Tuta join. Mimi nitakuwa member na mimi nitakampenia watu wa join. Kwanza maGen Z nitakuletea kama wote.
Inaonekana penye imeweza kufika, wapenzi watazamaji, endapo chama cha ODM watachukua hatua ya kumfukuza Edwin Sifuna, ya kutoa msikiliza Babu Owino, hichi chama huenda kikaisha jinsi ambavyo huenda kikaisha sasa hivi wakati ambapo Raila Odinga ameweza kulala. Lakini ni kitu gani ambacho tumeweza kuona hapa? Number one, wale viongozi ambao wako ndani ya serikali, ambao wako katika payroll ya serikali, ndio wanapiga kamsa kwamba chama cha ODM kiweze kubaki ndani ya serikali ya Mheshimiwa Ruto. Angalia mtu kama vile Opiyo Wandayi yuko kwa serikali, anapokea mshahara. So kipindi ambapo alikuwa anazungumza kuweza kutetea kiti chake asije akakipokonywa. Vile vile tuko na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuchaguliwa kati ya chama cha ODM. So wanapigania ili isije kuonekana kwamba eneo lao, chama chao kimeweza kukosa mwelekeo. Kwa sababu kitu ambacho kiliweza kuwapea kazi ni kwa sababu chama cha ODM kilikuwa intact, yani kilikuwa kimesimama wima. Unanielewa mpenzi mtazamaji? So wanasiasa wameanza kupigania maslahi yao. Wale ambao wako ndani ya serikali wanatetea maslahi yao. Hata hawa bloggers ambao wanatetea chama cha ODM kisalie ndani ya serikali, kisalie ndani ya broad based government, ni wale ambao wako kwenye payroll ya serikali. Number 2, politics of succession imeanza katika eneo la Nyanza. Urithi wake Raila Odinga, wale ambao wanang'ang'ania kuchukua nafasi yake, imeanza.
Jinsi ambavyo unaona Opiyo Wandayi anazungumza hivi, hata yeye yuko kwenye meza ya kung'ang'ania kumrithi Raila Odinga, whether you like it or not. Hata Babu Owino anataka kung'ang'ania kuchukua nafasi yake Raila Odinga. Lakini kuna kitu ambacho wanapaswa kuweza kuconsider. Endapo Babu Owino ataamua kujiondoa kwa chama cha ODM, aweze kuunda chama chake, wasahau kabisa kura za vijana. Chama cha ODM wasahau kura za vijana, kwa sababu vijana watajiondoa waende sehemu ambayo Babu kijana mwenzao atakuwa. So ODM wanapaswa kuweza kukaa chini wa balance, waangalie jinsi ambavyo baba alikuwa anaongoza hichi chama bila emotions. Au viongozi wengine ambao wako wenye wamechaguliwa na wengine ambao wanazungumza ndani ya ODM ni emotions zinawafanya wanazungumza emotions tu, na wanatetea unga, wanatetea maslahi yao. Number 3, politics of two term has now emerged in Luo Nyanza. Kuna wale ambao wanasema kwamba sasa baada ya Raila Odinga kuweza kufariki, urafiki wao na Rais William Ruto ulikwisha. Na wale ambao wako ndani ya serikali wanasema kwamba watabaki ndani ya serikali na watakambenia Mheshimiwa Rais William Ruto kuweza kupata kura kutoka eneo la Luo Nyanza. We will be watching, we will be keeping our eyes kuweza kuona yale ambayo yatakuwa yanajiri. Kitu ambacho nakuomba ni uendelee kuganda nasi. Kati ya Opiyo Wandayi na Babu Owino, nani ambaye anapaswa kuweza kukua kingpin na ni nani ambaye anapaswa kukua party leader wa chama cha ODM?